Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Awali ya yote ni waombe radhi nyote mlio katika huu ukumbi kwa kuchelewa. Nimechelewa kufika kwa sababu kusema kweli kabisa nilisahau kwamba leo ndo siku ya jambo hili. Tokea nilipopata mwaliko kwa Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema, basi yamepita mambo katikati hapa nikasahau jambo hili, na kusahau ndiyo binadamu. Kwa hivyo nisamehewe sana. La pili, ninashukuru kunialika kwa heshima hii kubwa ambayo mmenipa. Najua wanaoweza kufanya ambacho pengine nitakifanya mimi wako wengi, na mngeweza kumwalika mtu yoyote, lakini kunifikiria na mimi juu ya udhaifu na unyonge wangu ikaonekana na mie nafaa kufanya chochote, ni heshima kusema kweli ambayo nafaa kuwashukuruni. Nawashukuru sana sana. Kadhalika kwa maudhui yaliyofanya tuwemo kwenye huu ukumbi muda huu kwa uzito wake, namuomba Mwenyezi Mungu Mola wangu afanikishe yanayokusudiwa na kongamano hili. Imani yangu ni kwamba sote tuna nia njema na nia nzuri sana kwa ajili ya watoto wetu na ustawi wa maisha yao na jamii kwa ujumla. Basi madhali nia yetu ni nzuri kwa pamoja, ni vizuri tukamwambia Mwenyezi Mungu awezeshe na abariki tunayoyataka yafikiwe. Kabla ya kuendelea, nichukue nafasi hii tena kumwombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ndiyo mwalimu wa kwanza wa maadili. Maadili yanotakiwa katika miji na katika nchi zote duniani, mwalimu wake namba moja ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye kapata wapi maadili? Kafundishwa na Mwenyezi Mungu, na ametutangazia wazi katika hadithi inopokewa na Abu Nuaim, anasema addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, mimi amenifundisha adabu Mola wangu na zimekuwa nzuri sana adabu zangu. Kwa hiyo mwalimu wa adabu na maadili kwa Bwana Mtume ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana ukaona adabu za Mtume zilikuwa nzuri sana, na kuthibitisha adabu zake ni Mungu mwenyewe kathibitisha, akatuambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe Bwana Muhammad uko juu ya tabia njema. Yaani zile tabia njema zinakuwa chini, alafu Mtume yuko juu yake. Hata zile tabia zimezidiwa uzuri na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kwenye jambo hili ambalo mimi nataka nilifananishe na maradhi, huu mmomonyoko wa maadili na kuangamia kwa watoto wetu, ili tuelewane hili tatizo tulipe jina la ugonjwa, kwamba ulimwenguni kumeingia tatizo la ugonjwa, ugonjwa wa maadili na adabu za watoto wetu. Sasa kukiwa na maradhi, mambo mawili ni muhimu. La kwanza ambalo mgonjwa anatakiwa kuanza nalo ni kujua tatizo. Mgonjwa lazima ajue tatizo lake. Akiishi akawa hajui tatizo lake nini, hatari yake ni kwamba hatolitafutia ufumbuzi, na kwa kuwa hatotafuta ufumbuzi wa tatizo lake, lile tatizo litaendelea kukua taratibu, na kuna hatari likaja kuyachukua maisha yake. Kwa hiyo mahala pa kuanzia ndiyo mubtada, ndiyo starting point, ni kufahamu kwamba lipo tatizo. Halafu sehemu ya pili sasa ni kutafuta utatuzi, kwa sababu kujua tatizo ni jambo moja, halafu kujua namna ya kulitatua tatizo ni jambo la pili. Ninachoshukuru hapa ni kwamba sote wanajamii kwa tofauti ya kada zetu tunakubaliana kwamba sasa lipo tatizo. Watu wazima wanajua kuna tatizo, Watu wa serikali wanajua lipo tatizo, lakini mpaka vijana wanajua kuna tatizo, kina mama wanajua kuna tatizo. Kwa sasa kuhusiana na kuharibika maadili, kusema kweli hakuna ambaye hajui kuna tatizo. Kwa hivyo hatua ya kwanza tumeshaifikia, ni ile ya kutambua uwepo wa tatizo. Sasa hapa hatua ya pili ni kutafuta namna ya kulitatua tatizo. Nataka nianze kwa maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanaitwa Hadithul Kursi. Mwenyezi Mungu ana maneno ya aina mbili. Yako maneno ya Mungu yanaitwa Qur'an, na sote hapa tunasoma Qur'an, lakini kuna maneno ya Allah yanaitwa ahadithu qudsiya, ni hadithul kursi, ni maneno ya Allah ambayo anayaleta kwa Bwana Mtume moja kwa moja sallallahu alayhi wasallam. Mpokezi wa haya maneno anakuwa Mtume mwenyewe. Sasa kule kwenye hadithi hizi Al-Kursi, iko hadithi nataka kuanza nayo, inapokewa na Ka'bul Akhbari kutoka kwa Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, ma kana li ahli baladi wala ahli qaryatin yakununa fi ta'ati llah fayatahawwaluna min ta'ati llahi ila ma'siyati llah illa hawwala Allahu lahum ma yuhibbuna ila ma yakrahuna. Wama kana li ahli qaryatin au ahli baladin yakununa fi ma'siyati llah fayatahawwaluna min ma'siyati llahi ila ta'ati llah illa hawwala Allahu lahum ma yakrahuna ila ma yuhibbuna. Mwenyezi Mungu anasema hawawi watu wa mji wowote wala watu wa kijiji chochote, hawawi wanaishi kwenye maasi wakakubaliana kwenye miji yao kumuasi Mungu kwa wingi, ila na Mwenyezi Mungu atawapeleka kwenye yanayowaudhi, atawatoa kwenye yanayowafurahisha. Nairudia hiyo ibara, ikiwa watu wa mji au watu wa kijiji wataishi kwenye maasi, ukipima grafu kati ya maasi na utiifu kwa Mungu, sasa maasi yakawa ndiyo mengi kuliko utiifu. Watu hao siku moja wakaamua kubadilika, fayatahawalun min ma'siyati llahi ila ta'ati llah, wakaamua kugeuka, wakatoka kwenye kumuasi Mungu wakahamia kwenye kumtii Mungu. Wakifanya mabadiliko hayo, na Mwenyezi Mungu Mola wetu naye atafanya mabadiliko, atawatoa kwenye mambo yanayowaudhi, atawapeleka kwenye mambo yanayowafurahisha. Na maneno haya ni kinyume chake ndiyo sahihi. Ikiwa watu wa mji watakuwa katika kumtii Mungu na kumtumikia Mungu kama ilivyokuwa miaka ya zamani. Miaka ya zamani watu wana imani, wana huruma, wana mapenzi, wana maadili zamani. Kisha jamii zikaamua kugeuka taratibu, watu wakaanza kutoka kwenye kumtii Mungu na kumsikiliza, wakahamia kwenye kumuasi Mungu kwa wingi wao. Anachofanya Mungu ni kuwatoa sasa kwenye yale yanayowafurahisha na kuwapeleka kwenye yanayowachukiza. Kama umenielewa kwa hadithi hii, hapa tulipo ni kana kwamba ni stahiki yetu. Yaani Allah kaona tunastahili kuishi hivi kwa sasa, kwa sababu hakuna mtu yoyote hapa ambaye anaweza kufanya kufumba macho kwa hisabu ambayo haitaki degree, tena kuanzia nyumbani kwake, mtaani kwake, kata, wilaya mpaka taifa, akafanya hisabu ambayo sio lazima uwe na degree, useme hivi, upande huu ndio wa kumwasi Mungu na upande huu ndo wa kumtii Mungu, bila kungoja elimu ya juu. Ukiulizwa upande gani ndio una wafuasi wengi, jawabu limefichika kweli hapa. Na jawabu hili usitizame level ya dunia, mtaani kwako tu, anza kupima pale mtaani unapoishi, wanaomtii Mungu na wanaomuasi Mungu mtaani kwenu unapokaa, nani wengi kati ya wanaomtii na kumuasi? Nani wengi? Sasa Mungu ana tabia, mkiwa wengi mnomuasi, anakuondoeni kwenye mambo yanayowafurahisheni, sasa anawapeleka kwenye mambo yanayokuchukizeni. Fanya practice. Ataanza na wadogo zake hapa nyumbani, Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ataanza na wadogo zake nyumbani. Sisi tuna kesi tele, wameingia kwenye machafu, mtu na dada yake nyumbani, mtu na mdogo wake wa kiume, kwa sababu mafunzo yale kayapata mtaani mukhalatwa madhmuma, kayapata shule mukhalatwa madhmuma, kayapata na kwenye simu mukhalatwa madhmuma. Tatizo lina ukubwa huo, yani huo ndio ukubwa wa tatizo. Sasa tunaokoka vipi? Uko wapi usalama? Na wakiangamia watoto wenu muwe na uhakika na nyie mmekwisha angamia, hakuna atakayepona. Na ndiyo sura ya sasa hivi. Sasa hivi tunaona wazi wazi tumekwisha angamia, ya Rab. Sasa usalama uko wapi? Na kuombeni mniazime masikio. Kuna mambo manne yarudishwe kama zamani, na kwa maslahi ya wakati sasa hivi namaliza kusema, shikeni mambo manne. Mnaweza msitatue tatizo, lakini mkalipunguza, angalau likapungua. La kwanza, anzeni nyinyi wazazi wenyewe kuwa wema kabla ya kufundisha watoto wenu. Ibda'u antum bi anfusikum bitarbiyati anfusikum kabla tarbiyati auladikum. Aanze mzazi wa leo kuyatafuta malezi aliyolelewa na wazazi wake. Ni watu wazima, mko hapa, mnajua mlivyochungwa na wazazi wenu, wazazi wenu walivyokuleeni. Mimi najua, nafahamu kwa sababu I'm above 50, nishavuka miaka 50, kwa hiyo najua. Wazee wa zamani walitosha kumkanya mtoto kwa jicho tu. Wallahi alazim, mkikaa mahala watoto, baba anaweza kukuangalia jicho au mama, ukaelewa, naambiwa hapa niondoke, na utaondoka. Naambieni ni kweli si kweli? Leo ukimtolea jicho mwanao atakuuliza, baba unaumwa? Mbona macho hivyo, umekula pilipili? Unanitazama mpaka unanitisha bwana. Hakadha. Sasa wazazi zamani walikuleeni kwa jicho tu, kwa sababu kwanza wao walikuwa wema, wao walitimia adabu vizuri, ustaarabu, uungwana, kuhurumiana na mapenzi. Walipofaulu wao ndio walipofaulu kulea watoto wao. Leo wazazi wengi wamefeli wao kwanza kuwa na adabu. Mtoto unamuweza vipi? Namba moja, sisi wazazi tuyashike malezi tulolelewa na wazazi wetu sisi wenyewe kwanza. Huwezi kumpeleka mtu mahala ambako we mwenyewe huendi. Anza kwenda wewe. Nyinyi si mnajua amefaulu vizuri Mtume Muhammad, amefaulu kulea watu, wamelelewa watu na Bwana Mtume mpaka wakawa watu wa ajabu kwa adabu. Kwa sababu gani? Alianza kuwa na adabu mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tuanze sie watu wazima. Tumesema hapa na nimekuta maneno mazuri. Kwani ajabu saizi kumkuta mzee nyumbani jioni karudi amekaa na angalia TV, kavaa kibukta mpaka mapajani. Majumbani humu tunaona sisi ana kibukta mpaka mapajani, na mama mkewe yuko kwenye nini hapa, amekaa kwenye sofa na kijikanga kimoja tu, na watoto wapo, na watoto wapo. Sasa yule mtoto anaona kumbe kuvaa kanga moja mbele ya watu kumbe sio tatizo. Umeona mama kavaa kanga moja, kumbe pengine mama ana lengo la kumfurahisha mmewe. Mama ana lengo lake zuri tu, anataka kumfanya mmewe asitamani kwenda kwenye kahawa, maana na kina baba kahawa nazo zimezidi, na kule kwenye kahawa pia kuna matatizo ya ukosefu wa adabu. Kahawa, ogopa sana kahawa ya zama hizi. Sasa mke alivyojua huyu bwana ataenda kwenye kahawa, amevaa kikanga chake kimoja ili mume abaki ndani. Kumbe mtoto sasa anajua kumbe inafaa kuvaa kanga moja mbele za watu. Siku utamkuta na kijibukta mpaka mapajani binti yako, ukimhoji atakwambia mama, si ulivaa? Na siku hizi wanajibu alhamdulillah. Zamani mlikuwa hamwezi kujibu nyie, sasa hivi mama, wewe si ulivaa juzi, nilikuona tumekaa na baba pale. Tuanze kuwa wazuri sisi kwanza wazee, kabla ya kutengeneza watoto wetu. Ile la kwanza. Namba mbili, falyakunul walad liljamii fil mujtamaa, lazima irudi tabia ya mtoto mmoja awe mtoto wa jamii nzima. Zamani mtoto wa nyumba hii ni mtoto wa jamii yote. Mlokuwa zamani mnajua, yaani akitoka mtoto wa nyumba hii barabarani akavunja adabu, mtu mzima yote atamwadhibu, mtu mzima yote atamwadhibu, na asende kushtaki nyumbani.
Ukienda shtaki nyumbani utaongezwa. Siku hizi mtoto ni wa nyumba hii. Hii nyumba inaomiliki huyu mtoto haina nguvu yoyote ya kumwongoza. Nyumba yenyewe ilishakufa. Na kama unataka kujua kuta za Segerea zina rangi gani, jaribu kumtia bakora mtoto wa mtu. Jaribu hata leo utanikumbuka, na shekhe, kweli nimefika Segerea mimi. Sasa Waswahili walisema vipi? Kidole kimoja hakivunji chawa. Uislamu unasema aljamaatu rahma walfurqatu nikma, umoja ndiyo nguvu na kukaa mtu peke yake ndiyo adhabu. Maneno hayo siyo porojo, ni Qur'ani. Qur'ani imetuambia sisi hapa, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Aya hii mantiki yake watu washikane, washikane ili waende direction moja. Sasa mtoto wako nyumba hii mfunze maadili, lakini ridhika pia na jirani yako akimuona kakosea amfunze maadili. Mtoto mmoja awe ni mtoto wa jamii nzima. Tukiingia kona hiyo tutapunguza tatizo. Mitoto hamuoni mtaani, likifika huko nje linaweza kutukana mbele ya mtu yote, au sio? Nyumbani kwake akitoka pale hamtukani mtu, anasalimia wazee wake vizuri, pengine anatoka kavaa vizuri. Akifika huko nje ana matusi mpaka unamshangaa, kwa sababu amejuaje huyu mtoto? Mimi ni mtoto wa nyumba hii, mimi natunzwa na natazamwa na nyumba moja tu hii, kwa hiyo nikitoka hapa niko huru. Na anakuwa na ule uhuru wa uendawazimu. Alimamu Abu Shama rahimahullah anasema adamu lhurriyati ubudiyya walhurriyatu bila hududi jununun. Ukikosekana uungwana, uhuru, pale unakuwa utumwa. Yani kama huna uhuru wako wewe umekuwa mtumwa, lakini na uhuru usiokuwa na mipaka ni wazimu. Yani ukiwa huru huna mipaka, sawa sawa na mwenda wazimu tu. Sasa watoto wakitoka nyumbani mwetu wako huru, hakuna mtu atakayewatizama kuwasaidia. La pili, hebu turudini tuamue mtoto wa nyumba moja awe mtoto wa watu wote. Mkakati uwekwe kama mtoto wa nyumba hii mtaa mzima ni wazazi wake, kwa vikao, kwa kuitana, itaneni wazee wa mtaa mzima muambiane, kuanzia leo watoto wetu tushirikiane. Inshallah utaona kheri itapatikana. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ni ufuatiliaji wa karibu wa nyendo zao, na hapa limeelezwa almutabaatu daqiqatu alamiqatu liminwalatihim, ni utaratibu wa kuwafuatilia watoto kwa karibu. Watoto zamani walikuwa wanafuatiliwa sana kwa karibu na wazee wao. Sisi huko tulikolelewa, wallahi kuna kitu nikuta kizuri tu, na wazee wetu wala dini walikuwa hawakusoma maskini, ni ile adabu tu. Jioni ikifika magharibi, huko nilikozaliwa mimi kijijini hakuna umeme, lakini pale uwani kwenye nyumba yetu pale unawashwa moto, pale unawashwa moto mkubwa kabisa. Baba, mama, watu wazima wanakaa na sisi tunaitwa kukaa. Sisi hatuchangii mazungumzo, lakini tunasikiliza mazungumzo yao na huruhusiwi kuondoka. Wazee wanazungumza busara pale, hadithi za zamani, wanatoa mafunzo, yani mnakuwa kama mko shuleni pale nyumbani usiku. Leo wazazi hawana time ya kukaa na watoto wao, na hapa nimesikia imeelezwa vizuri jambo hili. Kama huna time ya kukaa na wanao, kuna watu wana muda nao, watakaa nao, na wakishakaa nao watakachovuna wataleta nyumbani, utakuja kujuta baadaye. Ufuatiliaji, mtoto afuatiliwe nyumbani, afuatiliwe shuleni, nenda mara kwa mara kafuatilie shule. Usimpeleke mtoto shule kama umemdampo, nenda shule. Ukiona jambo haliko sawa, mpaka kwa mwalimu mkuu, mwalimu, mwanangu naona yuko hivi sasa hivi kashakuwa na matusi mengi, na mimi nyumbani hatukani vipi? Umlaumu mwalimu, kwa nini mwanangu anakwenda hivi? Atakupa sababu, mtaongea na mwalimu, atajua kumbe mzazi anafanya follow up huyu. Sasa mtashirikiana. Msipofanya ufuatiliaji wa karibu kwa watoto, mimi na nyinyi tumekaa kwenye barabara ya kwenda motoni tu, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi sana, kwa sababu mahala pa usalama pamekuwa pabaya sana. Jambo la nne na ndio la mwisho, anzeni kuwalea watoto wenu mapema kwa hofu ya Mungu, mapema kabisa. Yaani toka mtoto anachipukia, mfundishe kuwa kuna Mungu na anastahiki kuogopwa toka mapema. Ukimwacha mpaka anamaliza form 4, Umeshamkosa huyo tena, habari umemkosa kabisa, mtakutana kwenye mkunazi wa ukomo siku ya Kiyama. Lakini pale nyumbani anza kumfundisha kuna Mungu, na baadhi ya mambo ya ibada mfundishe mwenyewe. Fundishe kusali wewe kabla ya ustadhi wa madrasa, mwanao mwambie tusali pamoja. Yuko bwana mmoja, na ndo namalizia maneno yangu, aliamua kufundisha mwanawe imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Sasa kila siku akirudi nyumbani anakuja na boksi, alafu analiweka mahali lile boksi, tena hapa hapa Tanzania mtu mwenyewe. Asubuhi yule kijana akienda anamwambia baba, naenda shule, anamwambia nenda kwenye boksi, kuna zawadi yako mule. Mule anakuta kuna biskuti, sijui kuna pipi, anakuta mule. Baba asante. Anambia sishukuru mimi sijaweka humo, kaweka Mungu. Mimi hata nilikuwa sijui kuna nini humo, kaweka Mungu mwanangu. Kitoto kidogo kikaanza kujua kumbe Mungu ndo anatoa na sio huyu baba. Wiki siku nyingine akawa hakuweka kitu. Mtoto kenda asubuhi hamna kitu. Siku ya pili hamna kitu. Baba, yule Mungu kachoka. Yule Mungu vipi sasa? Mbona wiki nzima sasa kachoka? Akaambia wewe kuna mambo unafanya mabaya kwa sababu husali. Mungu kachukia wewe husali, alafu unatotoa matusi. Ukisali sana kila siku box litajaa hilo. Mbinu technically, yule mtoto akaanza kukua, anajua Mungu yupo na anatoa. Na kila akikazana kusali na kuwa na adabu, yule mzee anajaza kwenye boksi mule, anatia kwenye boksi mule zawadi. Mtoto akawa mzuri. Hivi ninavyoongea hapa yuko chuo kikuu, lakini kahifadhi Qur'ani nzima, Ibn Jazari kwa Sheikh Kaporo kule. Qur'ani yote kaihifadhi kwenye roho. Kuweni na mbinu za kuwafundisha imani watoto wenu wangali wadogo. Mkichelewa hapa wakiwa wadogo, mtanyang'anywa na shule. Na siku hizi mashallah, shuleni toka asubuhi mwanao akiondoka atarudi saa 12 jioni kachoka ajabu. Na mimi sijui utafiti umefanyika wapi utafiti huo. Mtoto mdogo anabebeshwa makaunta buku mpaka mgongo unauma yule mtoto, wanazeeka wana vibiongo watoto wadogo siku hizi, kubeba matabu. Pia sijui nani kafanya utafiti na ni mtu gani kwamba lazima mtoto mwaka mmoja asome darasa moja, sijui. Yaani kichwa cha mtoto hakiwezi kwa mwaka kuingia darasa ila ili sijui. Nchi zingine tumekwenda mwaka mmoja mtoto madarasa mawili wanakwenda hivyo. Sijui watunga sera hapa kwetu, sijui tutawauliza kwa sababu tunaweza kufika waliko. Lengo nini? Lengo watoto na sisi tuwapate, kwa sababu sasa hivi mzazi hampati mwanawe. Akimaliza darasa la saba ndo humpati kabisa. Sasa yuko sekondari huko, huyo advanced level. Akifika chuo kikuu ni mtu mzima mwenzio, na hata kwa mama mimi nishakuwa, wewe unioni. Watoto wanawaambieni sasa nimekuwa, au hamwambiwi? Anzeni kulea nafsi zenu kwanza kabla ya watoto wenu. Pili, hakikisheni watoto wenu mnawapa imani ya Mungu kabla hawajawa watu wazima. Jambo la tatu, jitahidini sana kufuatilia nyendo zao na hasa huko shule. Nafahamu. Na jambo la nne, kama mchango wangu, mtoto wa nyumba moja awe mtoto wa jamii nzima. Tutapunguza tatizo au kulimaliza. Na muomba Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuondolee mabaya yanayotuchukiza, atulelee vizuri watoto wetu majumbani, atutilie amani kwenye nyumba zetu. Mwenyezi Mungu Mola wetu atuchunge, atulee kama na sisi watoto wadogo. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.